Ni habari za Reuben FM na Denson Moruri.
Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Rais Uhuru Kenyatta amezindua rasmi safari za reli ya kisasa SGR kusafirisha mizigo kutoka kituo cha Syokimau hadi bandari kavu ya Naivasha. Bandari hiyo iliyogharimu serikali kima cha shilingi bilioni 6.9 ilianza kujengwa mwezi Oktoba mwaka huu na inatarajiwa na kupunguza msongamano wa makontena katika bandari kavu ya Embakasi hapa jijini Nairobi. Rais vile vile amesema anatumia uzinduzi huo ama anatarajia uzinduzi huo utawavutia wawekezaji kuanzisha biashara kando ya reli hiyo ili kupigana na vita dhidi ya umaskini. Rais Kenyatta pia alichukua muda huo kuipongeza serikali ya Uchina kwa ushirikiano wao katika mradi huo.
We are here to mark the commencement of the freight train service to the Naivasha Inland Container Depot, thus clearly making an unequivocal statement that we as a people are truly ready to ascend. Fellow Kenyans, as we usher in a new chapter in our national development, I must take this opportunity to thank the Special Envoy of the Government of the People Republic of China, His Excellency Wang Yong, and indeed his entire delegation who have come to join us on this auspicious occasion. And to you, Your Excellency, your team, and indeed the government and the people of China, we say asante sana and also Karibu Kenya. Going forward, as we mark the completion of the Naivasha Inland Container Depot and the commencement of the freight operations to Naivasha, it is our expectation that these new transport infrastructure facilities will significantly support and provide anchorage for the development of the Naivasha Industrial Park. We equally remain hopeful that other economic and commercial ventures will be established along the entire line, which together will trigger creation of productive employment and in the process reduce poverty and inequality across the whole country.
99.
Wakili wa maswala ya kikatiba Ahmed Nasir Abdullahi kwa mara nyingine ameshikilia kuwa atamwakilisha msanii Kevin Ombima maarufu kama King Kaka mahakamani endapo atashtakiwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Abdullahi ambaye aliwahi kumsimamia Waiguru wakati alipofika mbele ya tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kuhusu sakata ya NYS huenda akajipata katika njia panda endapo kiongozi huyo atamshtaki King Kaka. Katika ujumbe wake kupitia mtandao wake wa Twitter mapema asubuhi ya leo, wakili huyo amedai kwamba atamwakilisha msanii huyo kwa sababu anahisi kwamba hakuna kiongozi yeyote aliyechafuliwa jina kupitia wimbo huo. Haya yanajiri saa chache baada ya gavana Waiguru kutishia kumshtaki rapa huyo kwa kumchafulia jina. Kupitia mawakili wake, Waiguru anamtaka King Kaka kuondoa wimbo huo mtandaoni kisha aombe msamaha chini ya kipindi cha saa 48, la sivyo atamshtaki. Magavana wamesema wataendelea ama wataelekea katika mahakama ya juu kupiga uamuzi wa kuwazuia kuingia afisini wanaposhtakiwa kwa makosa ya ufisadi. Wanasema hatua hiyo imewaathiri utoaji ama imeathiri utoaji wa huduma katika kaunti ambazo magavana wake wameathiriwa. Haya yanajiri huku mahakama ikidinda kusitisha mpango wa wawakilishi wadi kaunti ya Nairobi kumbandua afisini gavana Mike Sonko. Mgogoro unaoshuhudiwa katika kaunti ya Nairobi kufuatia uamuzi wa mahakama kumzuia gavana Mike Sonko kuingia afisini unazidi kuwakosesha usingizi magavana wenza, sasa wakipinga kuelekea ama wakipanga kuelekea katika mahakama ya juu zaidi kupinga uamuzi huo uliotolewa na Jaji Mumbi Ngugi mwezi Julai. Tukiachana nayo msikilizaji, moja kwa moja tuelekee katika bonde la Ufa ambapo wakulima wa mahindi katika ukanda wa North Rift wamelalamikia malipo duni kutoka kwa serikali kupitia kampuni ya mbegu ya Kenya Seed Company. Wakulima hao wanadai kwamba kampuni hiyo imekuwa ikiwalipa malipo yasiyolingana na gharama za uzalishaji wa nafaka wanazosambaza kwa taasisi hiyo. Zaidi ya wakulima 500 wakiongozwa na mwenyekiti wao Barasa Tulienge walisema kuwa kulipwa shilingi 65 kwa kilo ni kama kejeli. Walizungumza haya mjini Eldoret walipoipata ama walipoipa serikali makataa ya siku 7 kuyarekebisha mambo ama wapatane mahakamani.
Nunua mbegu kwa shilingi 63, 65 kwa kilo moja, na production ya mbegu kilo moja ni shilingi 50. Sasa hakuna faida sisi tunapata. Sasa tunataka atunulie mbegu yetu kwa shilingi 100.
As farmers, and Trans Nzoia is the brain basket of the whole country. And seed maize farmers, we are one of the leading in terms of when it comes to that agriculture sector, because we produce the seed that's going to be used as basic seed for the other farmers.
So without seed maize farmers, there will be no maize farming in Trans Nzoia. Kenya Seed will have to shut the door and go home and maybe convert into something else.
And if the MD is listening, if he can't get the rationale behind what we are talking about.
Unaendelea kutegea habari za Reuben FM na Denson Moruri.
Tukisonga mbele ni kwamba wafanyikazi wa kampuni ya kuuza mafuta ya Petro Oil kule Malindi wamelalamikia vikali wanachokitaja kuwa mazingira mabaya ya kazi na kunyanyaswa na usimamizi wa kampuni hiyo kwa muda sasa. Wafanyikazi hao wamelalama kuwa wamekatazwa kujiunga na chama cha kutetea wafanyikazi miongoni mwa haki nyingine za wafanyikazi. Sasa wameitaka serikali na chama cha wafanyikazi nchini COTU kuingilia kati ili tatizo lao kupata suluhu.
Stations zinapeanwa kwa another company alafu without noticing us. Alafu kitu ingine hatukupewa 5%, walipatia some of us. Kitu ingine, we have been fighting to join the union ambayo tumekatazwa. Tumekuwa na a lot of dismissals ambazo zinafanywa na HR office bila sababu yoyote, bila warnings, na tumekuwa na pia na kugandamizwa kwa njia ya mishahara, unakatwa mshahara with no reason.
Tunapewa arbitrary transfers. Unapewa transfer kutoka, kama mimi nilipewa transfer kutoka Meru nikaletwa Nairobi, kutolewa Nairobi nikaletwa Mombasa, from Mombasa nikaletwa tena mpaka Malindi.
This is a company where we renewing our contract every 3 months, every 3 months. This is a company where we can work for 10 years and we are still in contract. So this is something that is so bitter to me.
Serikali yetu iingilie na Mr. Atwoli aingilie because hata tuko na hasira sana, tumekatazwa kuingia union na union ni pesa zetu.
Kwenye habari na
Tukiachana nayo ni kwamba idara ya usalama katika kaunti ya Kwale imepiga marufuku sherehe za ngoma za usiku kama njia mojawapo ya kukabiliana na mimba za mapema hasa kwa watoto wanaokwenda shuleni. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 24 ya wasichana kati ya umri wa miaka 15 na 19 hutungwa ujauzito kabla ya kukamilisha masomo. Viongozi hao wamesema vilabu vya burudani itimiapo saa 2 usiku kusisikike mziki.
Hakuna ngoma kwenye harusi wala disco matanga. Sio Kinondo, sio Kingwede, sio Msambweni, sio Diani wala sio Mivumoni. Kwale County. Ngoma za harusi na disco matanga kuanzia saa 12 mpaka 12.
Kuanzia leo, klabu yoyote, baa yoyote ambayo wewe unajua ni sheria ambayo iko katikati ya mji, moja ni hii iko hapa pembe yetu, ikifika saa 12 ama saa 2 hatutaki kusikia ngoma.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Reuben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Na hatimaye katika kaunti ya Mombasa ni kwamba kampeni ya kuwataka vijana kuachana na suala la uhalifu katika kaunti hiyo imeanzishwa katika pembe zote katika kaunti hiyo. Kampeni hiyo kwa jina Wachana na Gun Shika Mic inatazamiwa kuwarai vijana kuachana uhalifu na badala yake kujihusisha na mambo yatakayowafaidi kimaisha. Waanzilishi wa kampeni hiyo wanatazamiwa kuwasaidia vijana wengi wanaojihusisha na mihadarati na wizi kufikia hapo mwaka ujao.
Anzisha hii stuff ya movement ya Acha Gun Shika Mic movement. It's all about dropping the gun and hold the mic. Mambo na crime ilikuwa imeongezeka sana, so we wanted to see how sisi kama ma artists tuta try ku reduce hii issue na mambo na crime.
We're looking forward to recruiting more youths from crime and violence extremism and drug addiction.
So sisi basically tunatumia art yetu, kipawa chetu kuempower other youth. Kuna watu mtaani kule hawajui yani sahii wafanye nini, na pengine mtu ana talanta, anacheza soka, anafanya boxing, any type of sport, art. Kuna venye yani 8100 ina mentor watu waweze kupata information, vipi watatumia vipaji vao wa earn income.
99.9 Reuben FM.
Zimekatika dakika 10 baada ya saa 7 mchana, msikilizaji, na kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Reuben FM. Jina langu ni Moruri Denson. Saa 8 kamili usikose kujiunga naye Martin Bunyali kwa habari zaidi, japo kimuktasari. Kwaheri.